Umekaa muda mrefu katika ligi, kumekuwa na watu wanalalamika ama kumekuwa na malalamiko mengi kwamba vipo vilabu ambavyo vinakuwa vinashawishika na vilabu vile ambavyo vina uwezo zaidi. Pengine hili ni kweli?
Mi labda nikwambie kwa sababu mimi kwa uzoefu wangu kwenye mpira nipo tangu enzi Fati nafikiri ipo.
Fati wakati huo.
Kuna viongozi wa Fati nimefanya nao kazi. Umeona eh? Wao sasa hivi wengi wako pembeni, lakini mimi bado nipo kwenye mpira. Imekuja TFF nipo pale, nimecheza national team pale. Unaona? Kwa hiyo mimi viongozi wengi nawafahamu. Unaona? Na najua kiongozi huyu mzuri kwa soka, yuko kwa nia ya soka, na wavurugaji nawajua. Unaona? Kwa mfano kama sasa hivi kuna uchaguzi. Wapo viongozi wamechukua fomu. Kuna wengine unajua kabisa huyu ukimpa nani Ukimpa nani tunafika.
Babaishaji. Tunafika.
Lakini huyu ukimpa wani wavurugaji wako wengi. Unaona? Sasa unajua sisi Tanzania wengi tunaoneana aibu ile mtu Kujikumbatia kwa mtu.
Kumsema mtu.
Lakini kama watu tunakuwa tunanyoka. Kwa mfano mimi sasa hivi uniletee wale wagombea wote, uwalete hapa kwenye TV. Nitakuwa namchambua kwa jinsi ninavyoelewa mimi. Wavurugaji wazuri na wajua. Nitamchukua mmoja mmoja, labda wewe jina lako nani?
Oscar.
Oscar. Mimi nitakwambia Oscar, wewe hivi na hivi ufai kwa sababu wewe timu Madhaifu kila kitu nitakwambia, alafu ukatae.
Unampa na madhaifu yake yote.
Nitakwambia wewe timu kwanza mikoani tukija, wewe mwenyewe ndo kinara wa kufanya mambo fulani na fulani.
wa kufanya mambo haya.
Yaani viongozi wako wengi.
Kwa hiyo haya mambo yanayozungumzwa yapo, ni kweli?
Wavurugaji wako, ndio maana nachokwambia nielewe kitu kimoja. Wavurugaji wako wengi. Lakini sasa watu ndio hivyo, watu kuoneana aibu. Na watu wengine wanajua kama huyu mvurugaji tukimpeleka pale anaenda kutuvurugia, lakini ndio kuoneana aibu. Ndio maana nakwambia labda siku tu ingepatikana mdahalo. Sasa hii sema hapa kwetu ndio hivyo. Ingepatikana mdahalo hebu bwana tuwachambue hawa wagombea Mmoja baada ya mwingine.
mmoja baada ya mmoja.
Mimi nitakwambia huyu anafaa, lakini huyu hapa anatuharibia, na mvurugaji. Unaona? Mambo ya ovyo ovyo, akaa pembeni, tuachie, unaona? Kwa hiyo wavurugaji wamo, lakini na watu ambao unajua sasa huyu hapa tukimpa tunaenda tunafika. Unaona? Sasa watu wengi wanataka ile kuabudiana. Mtu akiwa pale basi unamwabudu kila saa, kila saa, shikamo, shikamo, shikamo. Unaona?
Binafsi,
Sasa hayo mambo ya kinani ya kijinga.
Ya kijinga, he. Na kwa mambo hayo umeridhika na zile hatua ambazo tayari zimechukuliwa dhidi ya wale ambao tunaona kama wana sasa hivi wanashikiliwa kwa ajili ya mambo fulani yale? Zile hatua unaona ni sahihi kabisa?
Sasa hayo mambo mengine Tuyaache, unaona?
Tuyaache. Tuache mambo yafanye kazi yake.
Tuyaache watu wafanye kazi zao. Sisi kwanza sasa hivi tuangalie hawa wanaotaka kunani kugombea.
Lakini hawa wana afadhali watatufikisha na wenyewe au bado?
Nielewe nani yangu.
Kuna wachache wana shida.
Kuna watu unaweza yani kwa sababu mimi si nipo siku nyingi kwenye mpira. Kwenye mpira huu wa Tanzania nipo, ndio maana nimekwambia mimi wale wagombea mmoja baada ya mwingine nawajua vizuri, kwa sababu wengine wamekuja wamenikuta mimi nipo mle. Na, unaona kwenye nani? Najua kabisa huyu mvurugaji, huyu hapa hivi, huyu hapa, yani mimi nawajua wengi tu wapo.
Na wengine wanafikia wakati wanajenga chuki na mtu kwa sababu unamfahamu na ukweli wake unaujua.
Sasa ndo mtu sasa ukiwa msema ukweli kama mimi ndo hivyo sasa utakuta
chuki
hizo zipo. Lakini kwa sababu wewe mtu unaenda hapa sio unafanya kazi yako, kwa sababu yule akulishi wala akufanyi nini. Sana sana yeye atakunyima tu kukuvuta pale, labda kukupa timu ya taifa, kwa sababu timu za taifa hizi nini Tanzania tunapeana mpaka ile mtu akufanya au shikamoo nyingi ziende kwake kila simu nini ndio unapewa.
Nakufahamu wewe fulani
Lakini sasa vitu kama hivyo, mtu kama mimi siwezi kuogopa. Mimi nafanya kazi yangu. Kazi yangu nimefanya Mtibwa Sugar, tushazoeana na bosi wangu Jamali, tukikoseana hivi na hivi, tumetukanana mara mbili mara tatu, basi Kazi inaenda.
Tunaelewana.
Sasa wale ambao hawajiamini sasa wanataka kazi kwa mgongo wa mtu ndio wanatuvurugia mpira wetu. Unaona?
Tuanzie wapi kutengeneza au kuondoa tatizo?
Sasa unajua hii mpira ulivyo kama vile FIFA, unaona? FIFA uchaguzi pale umeenda umeingia kwa mpaka FBI nafikiri waliingilia mambo ndio wakavuruga vitu.
Ndio alikwenda kunyoosha mambo pale.
Lakini Blatter pale alikuwa hatoki. Yaani Blatter wangemuingiza kwenye box na mtu upige naye nani unamkata penalty.
Alikuwa sifuri.
Unaona? Umeona? Blatter na maana watu wangemuingiza naye kwenye box anachukua. Unaona? Yaani wapiga kura mpira ilivyo, yani sio kama mpira ilivyo. Kwa mfano mimi ndio meki familia yangu vile, unaona? Wanaweza wakaninyima wale nani kula.
Wanaanzaje? Lazima wanakupa tu.
Kwa mfano Wananipigia wale sio watanipa. Kwa sababu mimi Nilipojua hapa ndio wajumbe wote hawa na wa control. Sasa kwa control kitu rahisi tu. Timu ya taifa imeenda huku, unamchukua wewe naenda.
Nampachika kwa.
Kapanda ndege, kakaa kwenye ndege hivi ajui zinadondokaga zile, basi anaona la. Sasa huyo mtu atamnyima kula.
Sasa tuanzie wapi kutengeneza? Tufanye nini?
Yani ndio hivyo, yani tuwe wa kweli. Unajua kasa huyu hapa mtu wa mpira atatuongezea, tutafika.
Tusinyamaze.
Kwa sababu hii taasisi hii inakufa, sisi ndio tunaopata tabu. Umeona? Kwa mfano sisi ndio tunaotengeneza vijana. Sasa ukiona taasisi haiende ovyo, hata wewe malengo yenu yanakuwa vipi? Kwa sababu sisi nchi yetu inapofanya vizuri, mwalimu unapofanya vizuri, unaona timu zetu zinapofanya vizuri, timu labda Kagera kwa mfano imeenda inacheza nje, na mimi sinapata soko.
Inakuwa yanapotea.
Kwani mimi sipendi kufundisha timu za nje? Kwa nini hapa waje kina Omogi, kina Mayanja, kina Lwandamina wanakuja? Na sisi tunataka vile tunani hapa, na sisi tunatoka tunaenda kufundisha nje.
Makocha. Na hii ni changamoto kubwa kwamba makocha wazawa mnafanya vizuri, lakini hatusikii labda hata umekwenda Kenya au Uganda.
Ndio hiyo sasa, nielewe mimi na kwa nini. Sasa utaendaje vipi wakati mpira wenyewe hapa uwezi mzawa kuchomoza, bagumashi mengi. Yaani mambo ya ujanja ujanja mengi, na viongozi hao wanachangia. Lilikuja hapa sakata la kadi tatu lile. Nafikiri wewe nani?
Ni kwa vurugu, shughuli kweli kweli.
Watu wameinjinia vibaya, na hapo hao mechi kamishna wengine nao wapo mbele wanainjinia hilo nani. Sasa wewe kocha mzao hapo utamzidi yule kocha mgeni ambaye kaja yupo nani ana kila kitu.
Turudi kwenye Anakuwa tayari ni boss na yeye.
Kazi yake rahisi tu.
Kwa sababu inavyoonekana kwamba huu kiritimba ama hizi figisu figisu zimeingia hata kwenye swala zima la uteuzi wa timu ya taifa. Kwamba watu wanasema kwamba watu wanaitwa kwa maelekezo, kwa sababu wanasema kwamba kuna watu wana vipaji lakini utaingia kwenye timu ya taifa nani anakufahamu wewe?
Sasa hilo linamhusu yeye mwenyewe mwalimu. Kwa sababu mtu kama mimi ukinipa timu ya taifa, uwe kiongozi sasa utaniingilia vipi? Kwa sababu pale akifanya vibaya anatukanwa nani?
Kocha.
Na anayefukuzwa nani?
Kocha.
Sasa kwa mfano mimi naamini timu ya taifa ni timu mwalimu mwenyewe ndio ana majukumu nayo. Kwa sababu wewe mwalimu ndio una majukumu. Kwa sababu kule uwanjani watu wanaenda kutaka matokeo. Kule hatukanwi ni kiongozi ambaye anakuambia labda chukua huyu. Unaona? Kwa hiyo kama kuna viongozi wana tabia hizo waache. Mwachie mwalimu ili akienda kule matusi akayapate mwenyewe. Kwa sababu Watanzania wanataka ushindi. Sehemu yoyote timu wanataka ushindi. Na siku zote timu ikishinda yetu sote. Lakini ikifungwa unaachiwa nani?
Ya kwako kocha.
Sasa wewe utaniambiaje mimi mchukue yule?
Na wewe binafsi Mecky, kando na kazi ya kocha, umewahi kuwaza pengine kuwa kiongozi katika sehemu yoyote kwa lengo la kuhakikisha kwamba mpira wetu unasogea?
Unajua mi kwa sababu bado umri wangu, unaona? Kwa hiyo mi bado hii kazi ya ualimu nitaifanya sana. Unaona, mimi mpaka nifikie umri wa kina Sunday Kayuni, Kibadeni, Mayanga, unaona? Sio leo.
Ule umri wa heshima ule kwenye ukocha.
Umri ule wa heshima yule kiukocha. Kwa mfano mimi nimeanza ukocha bado umri wangu bado mdogo.
Mdogo.